Ya kwanza, kumwabudu Mungu katika utakatifu wake. Kukata roho inayochelewesha maisha yako. Kwanza kabisa, wewe mwabudu Mungu katika utakatifu. Yaani maana ukija huku kwa Yesu Kristo usio na mchanganyo, maanisha kumwabudu Mungu. Kwa nini maanisha? Unapomaanisha maana ndio siri ya Mungu kushuka kwa kukaa ndani yako. Mungu anakaa mahali pa mtu aliyemaanisha, manake anaishi maisha yaliyo matakatifu. Na Mungu anaposhuka ndani yako, wewe utakuwa na nguvu. Nishakufundisha kuwa nguvu ya Mungu ndio mtaji wa kwanza hapa duniani. Watu wananisikia? Nasema unapomwabudu Mungu katika utakatifu, Mungu anakaa ndani yako. Na anapokuwa anakaa ndani yako tu, manake anaenda kutimiza kusudi alilokuumba nalo hapa duniani. Manake amekuwekea hatima, na yeye anapoangalia kwako anaona kuna vigezo vyote vya yeye kukaa ndani yako. Moja kwa moja hutaishi kwa hasara, lazima uishi kwa kusudi lile Mungu aliyokuitia. Kwa unapomwabudu Mungu katika utakatifu wake, Mungu anakaa ndani yako, na Mungu akikaa ndani yako unakuwa na nguvu rohoni. Nguvu ya Mungu inaweza kuvuta kile unachokitaka. Yaani nguvu ya Mungu inabadilisha chochote unachokitaka, lazima kitakuja kwenye maisha yako, kitake kisitake. Ukisema njoo, kitakuja. Hivi kuna mtu alisema ufanikiwe sana rohoni. Alianza kumwambia nataka kufanikiwe sana wapi? Rohoni kwanza. Manake rohoni ukiwa na nguvu ya Mungu ndio mtaji wa kwanza. Unaweza ukawa na pesa, huna nguvu ya Mungu, wewe utabaki na mateso tu. Manake watawinda la roho yako, wakitaka kuiangamiza wataangamiza. Na fedha atakufa na fedha zake. Lakini huyu mwenye nguvu za Mungu, hata kama hana pesa, anaweza kaanzisha hata biashara yake ndogo tu, alafu ile biashara akaiweka nguvu ya Mungu pale. Lazima biashara inyanyuke, lazima ipige hatua, lazima iende kiwango na kiwango, lazima ivute. Watu hawa mwabudu Mungu katika utakatifu, nguvu ya Mungu itakaa ndani yako. Ukishindwa kuishi maisha matakatifu, maanake umekataa kwenda kwenye hatima yako. Watu wengi huwa wanaingia kanisani, wanasali, wanakuwa wako vile vile kwa sababu hawamaanishi. Nataka kuambia, kama utamaanisha kumwabudu Mungu kwa uhalisia kutoka ndani ya roho yako katika utakatifu, Mungu atakuwa ndani yako, anakupa nguvu. Akikupa nguvu, ni nani atakayekuzuia wewe usiende kwenye hatima yako? Kama ukiwa na nguvu ya Mungu, hayupo atakayekuzuia. Kwa nini? Kwa sababu na nguvu ya Mungu, wakitaka kuzuia ulimwengu wa roho, wanakutana na nguvu za Mungu, wanakuacha unaenda mpaka unapostahili kwenda, unapanda juu. Nataka nikwambie, Roho Bwana alisema leo, yeyote atakayenielewa akamaanisha akamwabudu Mungu katika roho na kweli, atapanda kiwango na kiwango, atapiga hatua kwa hatua, atasonga mbele wakati hakuna atakayeweza kumzuia, kwa sababu ndani yake yuko Mungu. Ni kama pointi ndogo ndogo hivi. Mwabudu Mungu katika utakatifu, yaani uhakikishe ndani yako, maanisha. Yaani manake unapokuja kwa maanisha, sio duniani na yote yapo ndani, unaingia kanisani unamtaka Yesu na madunia, hakuna matokeo kufika kwenye hatima yako. Na wakati mwingine utakuwa unajikomoa wewe. Unapoacha utakatifu, manake unaishi nje ya hatima yako. Hata kama unasali, ukiacha utakatifu tu unatoka nje ya hatima yako. Lazima utambue kuwa wewe umeumbwa kwa kusudi, na ukijitambua umeumbwa kwa kusudi la Mungu hapa duniani, na maisha yako yatakuwa matakatifu. Utamwabudu Mungu katika utakatifu. Kwa kuikomoa hii roho inayochelewesha hatima yako, Kwanza maanisha kumwabudu Mungu mtakatifu kwa utakatifu. Tunza utakatifu. Mungu atakaa kwako, utakuwa na nguvu. Roho yoyote imekaa itapanguliwa tu, itaondoka. Itaondoka. Yaani haihitaji tumie maombi mengi. Password ndogo tu. Angalia mfumo wako wewe na Yesu upoje. Nataka nikwambie nguvu ya Mungu. Yaani popote wewe tafuta, ishi maisha matakatifu, uwe na nguvu ya Mungu. Ni utajiri wa kwanza hapa duniani ukiwa na nguvu ya Mungu.